Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Bwana, Simba mwaka 2022 umefanya sajili nyingi za kutisha, lakini huu usajili wa mwisho wa mzungu Mserbia Dejan Georgijevic, majina ya Kiserbia haya bwana, ni usajili ambao wachambuzi wengi wanauchambua katika mandhari tofauti tofauti, kwa sababu Simba imeshusha mzungu hapa Tanzania. Huyu hapo Dejan Georgijevic miaka 28 tu, alikuwa akichezea kule Slovenia katika klabu ya Partizan, akaondoka Partizan akaja klabu ya Domzole, kote ameweza kuwasha moto mwingi. Sasa mmoja wa wachambuzi maarufu Ali Kamwe alikuwa na haya kusema kuhusiana na Dejan Georgijevic.
Anacheza ligi ya Slovenia na pale Serbia mafanikio makubwa ambayo alikuwa nayo labda ni kucheza timu ya taifa ya Serbia kwa asilimia zaidi ya 50. Nafikiri ni chaguo la Mwalimu Zoran, na si mara ya kwanza kwa Serbia kucheza kwenye ligi yetu. Tumeshapokea makocha wengi kutoka Serbia, hata atakaa muda mrefu. Nafikiri swala la msingi ni hilo, kwa nini huwa hawadumu kwa muda mrefu licha ya kuwa na viwango vizuri. Ukifuatilia vizuri Gerson Fraga kilichomuondoa Simba ni majeraha.
Pia Georgijevic si mtu wa athlete sana, lakini he is a good finisher, anaweza kufinish vizuri. Kuna faida gani kuwa na striker ambaye ana finish vizuri ikiwa ana wasaidizi wenye speed?
Yes. Sifa ya kwanza ya Georgijevic ukimfuatilia ni mrefu, he's tall na ana nguvu. Kila kiungo mshambuliaji anapenda kucheza na striker namna hiyo. Modern football tunaamini pressing ndio njia rahisi ya sisi kufunga goli kwa haraka. Kwa hiyo we need someone ambaye anaweza akapress.
Haya bwana, umetoka kusikia maneno ya mchambuzi maarufu huyo Ali Kamwe akimuelezea Dejan Georgijevic ambaye amesajiliwa na Simba. Hivyo ameeleza kiufundi zaidi na hisi amemaliza kila kitu. Hivyo Simba watarajie vile vitu ambavyo wanavitafuta, jamaa aweze kuwapatia, lakini kama hawezi kuwapatia ndio hivyo tena. Masuala ya usajili wakati mwingine yanaenda kama kamari, kwa sababu kile kitu unachokitaka huenda mchezaji akawa hana. Lakini mimi binafsi niweze kutoa pongezi, niweze kutoa kongole kwa Simba. Usajili wa mwaka huu Simba ameweza kujitahidi sana. Hivyo kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa timu mbalimbali hapa Tanzania, na wapongeza timu zao pia zimefanya sajili nyingi, lakini kwa Simba kuweza kumleta mtu kutoka kwenye katika klabu kubwa Domzole ya ligi kubwa huko nchini nchi za Ulaya kuja Tanzania ni hatua nyingine ambayo inahitaji pongezi. Hivyo kwa Yanga pia lazima niwapongeze kwa mchezaji kutoka Newcastle yule nao alimleta hapa Tanzania. Hivyo ni kuonesha ligi inakuwa, kuonesha kwamba mpira wa Tanzania unasogea mbele. Hivyo na wewe mdau wa habari, mdau wa Zaro Media, hebu niandikie maoni yako hapo chini. Yanga walimtoa mchezaji Newcastle ambaye amemleta hapa, lakini pia Simba tumeona wamemtoa mchezaji kutoka kule Serbia, wamemleta hapa. Domzole klabu yake alikuwa anacheza pia ilishakucheza UEFA mwaka jana. Hivyo niandikie maoni yako chini, wewe unaonaje mpira wa Tanzania unakokwenda? Je, tunapanda kiasi gani? Tunakuwa kwa kiasi gani? Andika maoni yako chini, afu mimi nitasoma hapa hapa studio. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.